Zaidi ya familia 2,000 zilizokuwa zikikodolea macho mafuriko katika kijiji cha Nyong'ong'a, eneo bunge la Nyakach, huenda zikaepuka mafuriko baada ya kuwajengea vizuizi na kuchimba mitaro itakayopitisha maji hadi ziwa Victoria, kulingana na wenyeji. Hatua hiyo itawanusuru kwa sasa baada ya kuhamahama kila mara mvua inaponyesha, huku wakilazimika kutafuta hifadhi mbadala. Wito umetolewa kwa serikali kuharakisha ujenzi wa bwawa la Koru na vilevile kubuni mikakati mbalimbali ya kuzuia mafuriko katika eneo la Nyakach na Nyanza kwa ujumla.
Tulikuwa tunasikia vibaya, hatuwezi kupika, kila mahali ni maji. Na saa hii Buria anafanyia sisi hii tena, nimesimama kwa kalibati yake, kalibati ambayo yeye ametengeneza.
This comes from this side. When it reaches here, this thing will stop it. The people that are affected from this direction will not be affected, and the people in this direction will not be affected.
More technical, scientific approach to this menace, just like they did in Budalangi, that's like they did in Mwea and all the other regions. We beseech the national government to replicate whatever they've done elsewhere to come and help us control the major floods that happen here.
Familia ya mwalimu mkuu mstaafu Sebastian Chita Muswenje aliyeuawa kwa njia tatanishi katika kijiji cha Sivandala, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wanamtaka inspekta mkuu wa polisi nchini pamoja na ofisi ya upelelezi wa jinai kuingilia kati na kuwakamata waliohusika jamaa wao. Kulingana na Godfrey Musenje, kijana mkubwa wa marehemu, babake alivamiwa na watu aliyedai wanajulikana na kukamatwa kukatwakatwa.